Ah, jirani.
Naam. Kwema.
Karibu unafanya sasa.
Asante, mimi ndio.
Alafu jirani, sorry.
Hilo bila samahani.
Appearance yako inaonyesha kama unaenda dukani. Sasa nilikuwa nataka nikusaidie jambo. Uchukue namba yangu. Alafu zina kwa melodi kama geti itakuwa imejibamiza unaweza kunipigia ili nikufungulie.
Ah, okay. Sawa, hamna shida. Hamna shida. Mimi namba yako.
06 18 57 49 36 mwisho.
Yes. Okay. Okay. Okay, sawa.
Nipigie tu muda wote, kwa huru.
Okay, nimekutumia message hapo.
Okay, asante.
Okay, sawa.
Okay, nipigie muda wote kwa shida.
Ah, sawa, nashukuru.
Okay. Bye. Au nimdanganye Nurati kama nimeshadate sahi na Gamdoke. Sio ataniona kama kawaida yake. Ila na fake friend bwana. Nurati! Nurati! We Nurati!
Nakuja.
Haraka. Shoga, nilikuwa na ubuyu ila nikasema nisubiri subiri hapa nitasahau bure. Jana Gamdoke sikaniita chumbani kwake. Watia nini kilijili? Akaanza kunisifia. Una macho mazuri. Macho ya kulegea. Hai, kama unanijua sasa kwenye ubora wangu na mimi nikaanza kujilegeza. Na mimi nikaanza kujilegeza. Kama unavyonijua kwenye ile set. Situkala tunda. Kwa hapa ninakwambia mimi ndo majengo. Akija huyo mke wake afe kipa, afe beki, siachiki. Na ndo nishaanza kujisogeza hivi. Shafura na kijipenzi chake kile. Si unaona? Fanya kama unaona.
Sasa unaniita mimi hapa yani unanitambishia ili nikusaidie nini?
Aha.
Jitazame kwanza.
Nilijua tu hatofurahi. Na fake friend.
Last mistake. Muda wote TikTok hana njia ya kesho. Last mistake, last mistake. Leo analia kimya, mapenzi yameisha moto.
Shemeji!
Yake
Unawaka!
Na ushaanza.
Una baya shemeji.
Yaani ushaanza mambo yako kunipamba ujinga.
Useme bwana shemeji, wewe ni piskali. Yaani na ulivyo mrembo. Nyie nyumbani hamwashi taa. Yaani ukiwepo wewe tunatoa nuru. Shemeji wewe mzuri. Afu shemeji wewe mna bahati sana.
Bahati? Kwa nini shemeji?
Kwa sababu kile chumba ambacho nimewapangisha watu wengi walikuwa wanakitaka, lakini nikasema hichi mimi naenda kumpa shemeji yangu.
Chumba?
Si chule chumba nilichopangisha juzi.
Yaani ndio kuniambia mume wangu amepanga chumba kingine.
Ndio juu. Jamani, mume wako nimempangisha juzi, wewe huna habari?
Unajua unanichanganya shemeji.
Watu wana siri. Sasa hilo dogo, shemeji una vitu na mengi. Una vitu na mengi yake au. Unajua mume wako hata juzi kafumaniwa.
Yaani kafumaniwa alafu kapanga chumba.
Mume wako huyo huyo ni malaya Pro Max. Hivyo wewe peke yako ndio hujui, lakini mtaa mzima watu habari anazo. Mume wako kafumaniwa, kakimbia.
Shemeji, naomba nipeleke.
Nikupeleke tena? Ah, ya shemeji bana utanisamehe bana. Kukupeleka?
Nakuomba, naomba nipeleke kwa.
Sawa, mimi naweza nikakupeleka lakini usimtaje.
Acha usijali, mimi siwezi kukutaja. Naomba nipeleke tu.
Sawa, nitakuonyesha kwamba nyumba ile lakini usimtaje.
Majibu. Aliuza hisia kwa bei ya sifa za mpito. Sasa amebaki kivuli cha ndoto zilizokufa. Alizani penzi ni nguo ya kubadilisha, hakujua siku moja moyo nao utachoka.
Priska yuko?
Priska katoka.
Kaenda?
Kaenda kwa bwanake.
Kaenda kwa bwanake? Shemu kwa utani. Anyway, mimi acha niondoke. Akirudi utampa taarifa kama nilipita, okay? Nakusikiliza.
Hivi.
Yes.
Priska unampenda nini? Hivi kitu gani ambacho Priska anacho misi? Priska mwenye kwanza malaya, anatembea na kila mtu. Ana lile babu yake lizee ndio anatulipia hapa kodi. Anatembea na yule dada mume wa dada yake. Yaani
Achana, sawa. Yaani wewe akirudi mpe taarifa kama nimekuja. Hii nishaisikia.
Hebu subiri kwanza. Subiri. Hivi. Sikiliza.
Yes.
Mbona unitazama?
Hapana.
Ukiangalia machoni kwangu unaona nini?
Naona pini. Pini za macho.
Alijisitiri kwa mapambo kuficha vidonda, tabasamu la nje, moyoni vilio vizito. Alijenga maisha juu ya macho ya watu, akasahau